Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Askofu Jonathan Kirago Njuguna wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai, Thika Road, Nairobi, na niko na furaha kuleta neno la Mungu kwetu siku hii ya leo. Mungu kila wakati huwa na neno la kunena na watu wake. Ukimsikiza yeye huwa na neno, yeye huwa na shauri, yeye huwa na ufunuo kwa ajili yako. Ukimtafuta utasikia, atakunenea. Na asubuhi ya leo ninapenda kunena nasi kuhusu Mungu anayetangaza ushindi wetu. Kuna mmoja ambaye ana nguvu na mamlaka na uwezo wa kutangaza, na kile ambacho anatangaza kinakuwa, kile ambacho anatangaza kinatokea, na sio kubahatisha. Na huyu ni Mungu aishie milele. Nataka tusome kutoka Zaburi 44 na tutasoma aya ya 2 hadi aya ya 7. Na neno la Mungu linasema, wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. E Mungu, wewe ndiye mfalme wangu, uwaagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa, bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linanena tena kwetu asubuhi ya leo kuhusu Mungu na yale mambo ambayo anaweza kufanya kwetu. Na ni vizuri ndugu yangu, dada yangu, kujua ni mambo gani ambayo Mungu anaweza kufanya kwako, ili ukisha kuyajua unaweza kumwendea kwa njia ya maombi na kumuomba ili akufanyie, kwa sababu kama ni jukumu lake kufanya, basi utafute huyu Mungu na wewe akufanyie. Jambo la kwanza ambalo ninataka kunena kwetu, Mungu alifanyia baba zetu kadri ya mwimbaji wa Zaburi ni ya kwamba aliweza kuwaongoza kuwafukuza mataifa mengine na kuwapanda baba zetu kwenye mashamba yao. Unaona, baba zetu walikuwa hawana mashamba, lakini kuna mataifa mengine waliokuwa na mashamba, na Mungu akatumia wale ambao wanawapenda kwenda kuwafukuza, driving them out, ili wahame kwenye nchi hiyo, na yeye akaweze kuwapanda kama vile tunavyopanda mimea. Mungu akapanda Israeli kwa nchi ya Kanani ambayo haikuwa ni nchi yao. Na hiyo ni nguvu za Mungu na ni uwezo wa Mungu. Mungu anaweza kukupea nguvu ya kuwaondoa wale ambao wako mbele zako. Mungu anaweza kukupea nguvu ya kuwafukuza wapinzani wako. Mungu anaweza kukupea nguvu ya kuondoa na kufukuza hata hali ambazo ni kinyume na maisha yako. Na siku ya leo ninakuombea Mungu akupe uwezo wa kufukuza na kuondoa hali zote na mambo yote ambayo ni kinyume na maisha yako. Kwa jina la Kristo Yesu, upokee nguvu. Unaweza kudrive out na kufukuza magonjwa na maradhi kwa maisha yako, umaskini, Hata ushirikina ambao unaweza kuwa uliletwa kwako, una haja kwenda kwa waganga, enda kwa Yesu na utafukuza hawa wachawi, utawaondoa mbele zako kwa jina la Kristo Yesu. Na Mungu anaweza kukupanda kwa nchi iliyo nzuri, na ninaomba Mungu akupande siku ya leo unaposikia neno hili kwenye nchi nzuri, hata kama haikuwa nchi yako, mahali pazuri, hata kama hapakuwa pako, Mungu akaweze kukupanda mahali pazuri sana. Jambo la pili, Mungu aliweza kuwafanya baba za Israeli kustawi, na Mungu ndiye aliye na uwezo wa kustawisha mtu. Hata wakati unaona mtu amestawi, si kwa nguvu zake, si kwa maarifa yake, si kwa uweza wake, ni kwa uwezo wa Mungu. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo kunaye Mungu ambaye anaweza kukufanya ustawi asubuhi ya leo. Wewe ambaye unatamani kustawi kwa hali fulani, kwa mambo fulani, na kuombea siku ya leo unapoliamini neno hili ya kwamba ukaweze kustawi kwa kustawishwa na Mungu kwa hali zilizo mbele zako, na maisha yako yakaweze kubadilika kwa jina la Kristo Yesu. Jambo la tatu ambalo Mungu aliweza kuwafanyia baba zetu wa Israeli, neno la Mungu linasema kwenye aya ya 3 ya kwamba si kwa upanga ambapo waliweza kumiliki nchi. Si kwa upanga waliweza kumiliki nchi. Maana yake ni nini? Israeli hakumiliki Kanani kwa nguvu zake na kwa upanga na jinsi alivyojua kupigana vita. Rafiki yangu, unaweza kujua kupigana vita sana, lakini Mungu asipopeana adui wako mikononi mwako, ujuzi wako, maarifa yako ya vita itakuwa bure. Unaweza kuwa uko na silaha za hali ya juu sana, lakini kama sio Mungu atakupea adui wako mikononi mwako, silaha zako zinaweza kuwa bure. Na hii ndiye maana tunajiuliza asubuhi ya leo, wewe unategemea silaha zako, unategemea upanga, unategemea maarifa, unategemea nguvu, unategemea masomo, unategemea pesa, unategemea utajiri. Ninataka nikuambie asubuhi ya leo, si kwa nguvu zako, si kwa maarifa yako, si kwa pesa, sio kwa mali, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Mungu anasema asubuhi ya leo. Na hivyo haijalishi wewe hauna upanga, Mungu anaweza kukushindania na kukupa ushindi hata kama huna upanga wowote. Rafiki yangu, wewe ambaye ni maskini sana, huwezi ukapata upanga wa vita. Wewe ambaye huna vyombo vya vita, huna haja ya kuzitafuta sasa, mtafute Mungu. Usiende kutafuta upanga, usiende kutafuta silaha, tafuta Mungu, kwa sababu si kwa upanga utaokoka, si kwa upanga utamiliki nchi, bali ni kwa jina la Mungu kupitia Roho wa Bwana unaweza kumiliki nchi. Utamiliki mali, si kwa sababu ya hekima na maarifa na masomo, na masomo ni mazuri na maarifa ni mazuri, lakini tunamiliki kwa jina la Mungu, kwa sababu yeye ndiye atutiaye nguvu. Na hivyo wewe ambaye huna chochote, tafuta Mungu, utakuwa na kila kitu. Wewe ambaye huna mtu wa kukusaidia, tafuta Mungu. Ukiwa na Mungu umepata wa kukusaidia ambaye ameshinda watu milioni na mamilioni ya watu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba si mkono wao uliowaletea ushindi. Na ninataka nikuambie asubuhi ya leo, mkono wako hautawahi kukuletea ushindi. Mkono wa Mungu ndio unaleta ushindi. Na hivyo una sababu ya kutafuta huyu Mungu na kumwambia, mkono wako Jehova unyoshe juu yangu. Mkono wa ushindi ni mkono wa Jehova, mkono wa heri ni mkono wa Jehova, na mkono wa baraka ni mkono wa Jehova. Na kuombea asubuhi ya leo, mkono wake Mungu na uwe juu yako, upanga wa Mungu na uwe juu yako, na kukupigania na kukushindania kwa jina la Kristo Yesu. Aya 4, neno la Mungu linasema ya kwamba wewe ndiye Mungu unayetangaza ushindi kwa Yakobo. Kunaye mmoja ambaye akitangaza mambo lazima iwe. Tuko na watangazaji wengi sana katika ulimwengu huu, na wengi wanatangaza mambo waliyosikia, wengi wanatangaza mambo wasiyojua, na wengi wanatangaza mambo ambayo haitokei. Lakini nataka nikuambie rafiki yangu ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatangaza ushindi, na akitangaza ushindi lazima utakuwa. Tunaye Mungu ambaye anatangaza. Ninakuombea asubuhi ya leo, huyu Mungu ambaye anatangaza ushindi kwa binadamu, Mungu ambaye anatangaza ushindi juu ya vita, juu ya magonjwa, juu ya hali, juu ya mambo, juu ya kila hali yoyote. Na Mungu huyu asubuhi ya leo atangaze ushindi huo kwako. Wewe ambaye unahitaji ushindi, wewe ambaye unahitaji uponyaji, ni Mungu anaweza kutangaza uponyaji, na akitangaza unapona. Ni Mungu anaweza kutangaza kuinuliwa kwako, na akitangaza utainuliwa. Ni Mungu anaweza kutangaza kupanuliwa kwako, na akitangaza utapanuka kwa jina la Kristo Yesu. Na Mungu anasema katika aya ya 5 ya kwamba ni kupitia yeye tunaweza kuwafukuza adui wetu na wakaweze kurudi nyuma, na tunaweza kuwaangusha watesi wetu. Ni kwa nguvu za Mungu tunaweza kuangusha ngome za shetani. Ni kwa nguvu za Mungu tunaweza angusha mamlaka ya giza. Ni kwa nguvu za Mungu tunaweza kuangusha hata nguvu za ushirikina. Asubuhi ya leo ninakuambia ya kwamba tunaye Mungu. Mtazamie, muitie, liitie jina lake. Huyu ambaye kupitia yeye tunaangusha ngome. Rafiki yangu, ndugu yangu, ni wakati wa kuangusha, ni wakati hata wa kufukuza. It is time of pushing back. Ni wakati wa kuangusha kila ngome za shetani, kila ngome za upingamizi katika jina la Kristo Yesu. Na ninakuombea asubuhi ya leo ukapokee mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo inaangusha hali, ambayo inaangusha maovu, ambayo inaangusha mabaya. Pokea hiyo anointing, pokea upako huo na ukaweze kuangusha katika jina la Kristo Yesu. Tena neno la Mungu linaendelea kusema ni kupitia yeye na kwa jina lake tunakanyanga adui zetu. Haleluya! Kwa nguvu za Mungu, kwa jina lake tunakanyanga adui zetu. Asubuhi ya leo tumepewa mamlaka na nguvu ya kukanyanga hali, ya kukanyanga mabaya, ya kukanyanga hata matatizo yaliyo mbele zetu yanayosimama. Tuna uwezo wa kuruka juu yake na kuyakanyanga. Na asubuhi ya leo ninakuombea upokee uwezo na nguvu na mamlaka, ukanyange adui zako, ukanyange hali mbaya zilizo mbele zako kwa jina la Kristo Yesu. Na mwisho neno la Mungu linasema ya kwamba wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao unawaibisha. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ninataka niseme asubuhi ya leo, tunaye Mungu ambaye hawezi kutuaibisha.
Watu wengine wanatuaibisha. Rafiki anaweza kukuaibisha, mzazi anaweza kukuaibisha, mtoto anaweza kukuaibisha, lakini habari njema asubuhi ya leo, tukimtumainia huyu Mungu hautaweza kuaibika. Na ndiposa nataka nikuombe asubuhi ya leo, usitumainie nguvu zako, usitumainie utajiri wako, usitumainie maarifa yako, usitumainie akili yako, usitumainie vyombo ulivyo navyo, silaha ulizo nazo, mali ulizo nazo, watu ulio nao, familia ulio nayo, bali mgeukie Mungu, mtumainie yeye peke yake, na yeye atatangaza ushindi juu ya maisha yako. Na kuanzia siku ya leo na kuombea Mungu atangaze ushindi juu ya hali zako. Mungu atangaze ushindi juu ya magonjwa na maradhi yanayokusumbua na hali zinazokupinga. Mungu atangaze ushindi dhidi ya coronavirus ambayo imetutisha hapa wa Kenya na ulimwengu mzima, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anaweza kutangaza. Na hebu niseme, Mungu angalitangaza ushindi dhidi ya corona dakika hii, hamtasikia mtu mwingine ameweza kuwa na magonjwa ya coronavirus. Mungu angalitangaza dakika hii, na hii ndiyo ombi letu ya kwamba Mungu atangaze ushindi dhidi ya coronavirus. Magonjwa ya coronavirus hayataendelea. Mambo yanayokusumbua na kukutisha hayatakusumbua tena. Mungu asimame na wewe na atangaze ushindi katika maisha yako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu niombe pamoja na wewe. Jehova Mungu, kwa jina la Yesu, wewe ndiwe unatupea uwezo wa kufukuza na hata kuwa drive out our enemies. Ninakuomba kwa jina la Yesu ukaweze kupea wasikilizaji wangu nguvu ili wakaweze kudrive out their enemies, wakaweze kudrive out hali zote zinazowapinga, wakaweze kudrive out pingamizi zikaweze kurudi nyuma yao, wakaweze kudrive out hali zote zinazosimama mbele zao. Wewe Mungu ndio unafanya watu wakaweze kustawi. Ninaomba roho wa kustawi akaweze kutembelea yule ndugu na yule dada hajawahi kustawi, lakini kuanzia leo mwachilie na neema ya kustawi kwa jina la Yesu. Wewe Mungu ndiye unatangaza ushindi. Tangaza ushindi dhidi ya ndugu zetu na dada zetu ambao wanakutumainia siku ya leo kwa jina la Kristo Yesu. Ninakuinua, ninakushukuru. Wanaokutumainia hawataaibika. Jina lako libarikiwe, lisifiwe. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Jehova Mungu atangaze ushindi tena juu ya maisha yako. Amen.